Karibu tena wapenzi watazamaji, ni wapashe na kuwapakulia yale ambayo yameweza kutendeka. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi ameweza kutiwa mbaroni na kikosi cha Ethics and Anti-Corruption Commission EACC. Kukamatwa kwake Kimani Wamatangi kunakuja saa chache tu baada ya siku ya Jumanne asubuhi tarehe 15 mwezi wa Aprili mwaka 2025. Tume hiyo ya EACC, Ethics and Anti-Corruption Commission, kuvamia nyumbani kwake upande wa Kiambu na kuchukua ama na kupata shilingi milioni 12 pesa taslim pamoja na dola 13,000 zikiwa kwa nyumba. Unanielewa wapenzi watazamaji? So Kimani Wamatangi kipindi ambapo alikuwa anasafirishwa na kikosi cha EACC, picha ndizo hizi. Kukamatwa kwa Kimani Wamatangi na shirika la Ethics and Anti-Corruption Commission kuliweza kusababisha wafuasi wake katika kaunti ya Kiambu kuandamana huku wakiimba Ruto must go, Ruto must go, Kasongo must go. Kulingana na wafuasi wake Kimani Wamatangi, wanahisi kwamba Rais Ruto ndiye yuko nyuma ya kukamatwa kwake Kimani Wamatangi, kwa sababu Kimani Wamatangi anaonekana kwamba hataki kufanya kazi na Rais Ruto. Hayo ni maoni yao, si maoni yangu, si maoni ya kituo chetu cha Kenyan Media. Wanasema kwamba Kimani Wamatangi hataki kufanya kazi na Rais Ruto, na Rais Ruto tayari amekwisha ona kwamba ground imebadilika, ameamua kuwatishia wale ambao sehemu zile hazitaki ama wale viongozi ambao wanatoka sehemu ambazo wameweza kumkataa. Ukikumbuka vizuri, takriban ya wiki kama mbili hivi, Rais Ruto alipokuwa kaunti ya Kiambu alipigiwa kelele sana, alipigiwa kelele ha, yani alikuwa heckled na wafuasi ambao waliweza kumwambia kwamba hapa tutaweza kufanya kazi pamoja, ishara kwamba tayari wamekwisha hama kutoka kwa serikali. So Kimani Wamatangi alipokuwa anasafirishwa na gari la SUV, inamaanisha aje? Wale watu ambao wanajua magari SUV, ha? Mniambie kupitia kwa kitengo cha commenting section. Alipokuwa anasafirishwa na hilo gari, wafuasi wake walisikika wakiimba Kasongo must go, tunakuja mpaka kwa hizo afisi, ishara kwamba huenda wakafuata Bwana Kimani Wamatangi mpaka wapi? Kwenye afisi za Ethics and Anti-Corruption Commission.
Ni ukweli, ladies and gentlemen, kulingana na mwelekezi wangu mwenye anatuchukua video, ameweza kuniambia kwamba wafuasi wa Kimani Wamatangi tayari wamekwisha tua katika afisi za EACC Nairobi na wanaandamana wakisema kwamba wanataka Kimani Wamatangi aweze kufanya nini? Aweze kuachiliwa. And here is the tape. Kuna wale ambao watajiuliza mbona waliweza kuvamia nyumbani kwake Kimani Wamatangi na kisha wakaondoka na pesa ambazo zilipatikana nyumbani kwake Kimani Wamatangi, shilingi milioni 12 pamoja na shilingi dola 13 za Marekani ambazo zilipatikana nyumbani kwake Kimani Wamatangi. Niko hapa kuweza kukuelezea sababu ambayo imeweza kufanya serikali kumkamata Kimani Wamatangi na tuweze kuona ni kipi ambacho wananchi wanakisema kutoka kwa ground. Kama wewe ni mgeni, subscription yako itakuwa imechangia kituo hichi chetu cha Kenyan Media kiendelee kusonga mbele kama kituo ambacho kiko independent kukuletea habari moto moto. Karibu tusonge mbele. So according to the EACC, the raid of Kiambu governor residence Kimani Wamatangi is part of a cash 1.5 billion fraud investigation. Na nisikilize wapenzi watazamaji, wanasema hivi, kuna ufisadi ambao wanakisia kwamba umeweza kufanyika ama umeweza kutendeka katika kaunti ya Kiambu, mahala ambapo zaidi ya shilingi bilioni 1.5 hawaelewi ni jinsi gani ziliweza kutumika. Wanasema kwamba hizo inaonekana kwamba zimekwisha porwa. So kipindi ambapo walipokuwa kwenye harakati za kumkamata Kimani Wamatangi, walipata shilingi milioni 12, dola 13,000 zikiwa nyumbani kwake. The probe focuses on alleged financial and procurement irregularities, including 230 million ERP contract and 1.5 billion in questionable payments involving county officials and business. Governor Wamatangi and others have been questioned by the EACC. So unasikia wapenzi watazamaji, uchunguzi huu unaelekeza macho yake kwa kile ambacho wanahisi kwamba kuna pesa ambazo zimepotea na kwenye yani kupeana kandarasi. Kwenye kupeana kandarasi wanasema kwamba kuna mambo ambayo yanatendeka hapa. Mfano, wanasema kwamba kuna kandarasi ambayo iliweza kupeanwa ya shilingi milioni 230 ambayo wanakisia kwamba kuna ufisadi ambao uliweza kutendeka hapa katikati. Vile vile wanasema kwamba shilingi bilioni 1.5 wako na maswali jinsi ambavyo serikali, yani jinsi ambavyo serikali ya Kimani Wamatangi iliweza kutumia shilingi bilioni 1.5 kuweza kulipa mishahara. Unanielewa? So that is according to the government. But now according to mwananchi wa kawaida wanasema kwamba Kimani Wamatangi anapigwa vita. Unanielewa? Zack Kiarie akasema, while the governor should be probed properly, why is EACC silent on the massive theft by Ruto and his friends? The Auditor General recently said e-citizen payments and SHIF payments go to private accounts.
But EACC is silent on that. EACC, please chase all thieves. Wakasema kwamba ni vizuri kumchunguza Kimani Wamatangi arejeshe pesa, lakini vile vile William Ruto ni mwizi mkubwa. Huyo ni Bwana Kiarie akasema kwamba William Ruto anapaswa kuweza kuchunguzwa kwa sababu Auditor General juzi aliweza kusema kwamba pesa za SHA na SHIF pamoja na eCitizen zinaelekezwa kwenye banki ya mtu kibinafsi. Joel Muchoki akasema kwamba the deputy governor for Kiambu, not widely known, will be the new kid on the block. Wamatangi disobeyed Farouk and Sudi last weekend. He has to go. Unasikia? Huyu anasema kwamba sababu ambayo imeweza kufanya Kimani Wamatangi anakamatwa, kuna mchango ambao ulikuwa upande wa Kiambu over the weekend. Hakufika pale. Hakufika pale kumaanisha kwamba Kimani Wamatangi hataki kufanya kazi na viongozi wa serikali. Wow, you mean someone can be holding all that cash in the house? Also considering the predecessor is also in the custody due to corruption matters? I wonder who will ever lead us to Canaan. So huyu anajaribu kusema kwamba huyu Kimani Wamatangi amepatikana na pesa mfuko, yani kwa nyumba yake shilingi milioni 12 na dola 13,000 nyumbani kwake, akisema kwamba hata mtu ambaye anaitwa baba yao Ferdinand Waititu na yeye aliweza kuondolewa mamlakani kwa sababu ya impeachment ama kwa sababu ya ufisadi, sasa hivi yuko kwa jela. So huyu anasema kwamba hata yeye huenda akaweza kuondolewa mamlakani through impeachment, alafu the deputy governor kuweza kuchukua hatamu. Sijui wazo lako ni lipi? See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Continue subscribing. Asanteni sana.